Wapenzi watazamaji wa kipindi cha afya, tunawakaribisha sana. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunaenda kujifunza. Mwalimu wako leo ni mimi mwenyewe Dr. Mussa Mpayo, na leo tutazungumzia mambo kadha wa kadha, lakini somo tutakaloliongea leo linaitwa mambo manne ya kuzingatia ili afya yako iendelee kuwa imara. Bila kuchelewa, basi nianze kutaja. Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana kwa afya ni maji. Maji kama ilivyo tafsiri yake, wengine wanaisema kwa namna tofauti kwamba maji inaongeza vitu vingi katika mwili, lakini kuna faida nyingi sana za maji. Maji kwa maana ya maji ya kunywa, maji ya kuoga na maji yoyote ambayo binadamu anahitaji kwenye mwili wake. Lakini leo nitaongelea zaidi maji ya kunywa. Maji ya kunywa yana faida nyingi sana katika mwili wa binadamu. Faida ya kwanza ambayo inapatikana kwenye maji, maji ndio yanahusika kwa asilimia kubwa kwenye mzunguko wa damu. Unahitaji maji, unahitaji unywe maji ya kutosha ili damu yako iweze kuzunguka vizuri kuanzia kichwani mpaka miguuni. Lakini faida ya pili ya maji, kama vile ambavyo gari tunasema injini yake inapata moto, hata kwenye mwili wa binadamu kuna kitu kinaitwa ubongo. Ubongo huwa unapata moto. Kitu pekee cha kupooza ni maji. Kwa hiyo maji yanazima zile presha mbalimbali, migandamizo mbalimbali iliyopo kwenye ubongo. Kitu cha tatu ambayo ni faida ya tatu ya maji, inaimarisha mifupa. Maji inasababisha mifupa yako izalishwe vizuri, seli za mifupa zifanye kazi vizuri. Lakini maji pia inafanyika kama cushion kwenye joint zetu mbalimbali ambazo zipo kwenye viungo mbalimbali, joint za kwenye miguu, joint za kwenye mikono, ile viungo mbalimbali vya mifupa, basi maji ndio inasaidia. Lakini kuna faida nyingine ya maji ambayo tunasema ni kung'arisha ngozi. Maji yanasaidia sana kung'arisha ngozi yako. Unaweza kuwa na ngozi nyororo, unaweza kuwa na ngozi imara, unaweza kuwa na ngozi ambayo matundu yake yanatoa jasho safi kwa sababu ya maji. Lakini maji kama ambavyo watu wengi wanajua pia, maji yanahitajika sana kwa ajili ya kuchuja sumu. Maji kwenye figo ni kitu cha msingi sana. Figo inahitaji maji mengi ili kuchuja sumu zake. Kunywa maji lita 1.5 mpaka lita 2 kwa siku kwa mtu mzima yatakufaa, yatakusaidia. Kuna watu ni wavivu kunywa maji, basi unaweza kutumia matunda yenye maji. Unaweza kutumia juisi zenye maji, unaweza kutumia maji yenyewe kama maji, lakini ni muhimu sana. Njia rahisi sana ya kutumia maji mengi ni kuyapenda na kunywa kidogo kidogo. Chukua maji mengi, weka kwenye kopo, tumia kidogo kidogo. Hicho ni kitu cha kwanza cha muhimu sana kwenye kuimarisha afya yako ambacho tunasema ni maji. Kitu cha pili ambacho tutakitazama leo kinaitwa matunda. Watu wengi sana wanadharau hiki kipengele. Wanadhani matunda ni sehemu tu ya kuwapa wagonjwa. Matunda ni kitu tu cha kuwasaidia watu ambao wana afya mgogoro. Hapana, rahasha. Matunda ni kitu cha muhimu sana. Matunda yanasaidia kuimarisha vitamini zako. Matunda yanasaidia kuimarisha seli zako. Matunda yanasaidia kuimarisha mwili wako. Unakuwa katika uimara, unakuwa katika utimamu, lakini pia hata mmeng'enyo wa chakula chako unaenda vizuri kwa sababu ya matunda. Na matunda yapo ya aina mbalimbali. Kuna matunda machachu, kuna matunda matamu. Kila mtu ana chaguo lake na kila mwingine ana makubalio yake na matunda kadhaa. Kuna watu wengine kwa sababu ya maradhi mbalimbali hawatakiwi kula baadhi ya matunda, hasa matunda yenye gesi, matunda yenye acid, matunda machachu. Lakini kuna wengine ambao hawana katazo lolote kiafya, basi hao kula matunda. Njia bora ya kula matunda ni kula matunda muda ambao hauli chakula kikubwa. Ule muda wa matunda utenge, uwe muda peke yake. Kula matunda, hata kama una aina nyingi za matunda, pia tunashauri kula aina moja moja. Siku hizi kuna mtindo, mtu anauza matunda kwenye sahani, kuna parachichi, kuna embe, kuna matango, kuna matikiti. Basi kwenye zile aina wewe kula kimoja kimoja. Chukua ndizi, kula zote. Tulia kidogo, chukua maparachichi yale, kula. Kula kidogo kidogo, kwa sababu zina mimeng'enyo tofauti tofauti. Ile kuchanganya tunda hili na hili, unachanganya pia vimeng'enyo tumboni kwako. Kula matunda kwa afya. Lakini usisahau usafi kwenye ulaji wa matunda. Matunda yanahitaji sana usafi. Unaweza ukajikuta unakula ukiwa na uchafu ukajiletea maradhi mengi tumboni kwako.
Kitu cha tatu na cha muhimu sana ni uchaguzi mzuri wa vyakula. Ukiwa na afya bora, lazima uwe makini sana na chakula unachokula. Kuna vyakula ambavyo ni vitamu, vyakula ambavyo vinapendwa, vyakula ambavyo vinavutia, hivyo ndio ni hatari zaidi. Watu wengi wanapenda sukari, watu wengi wanapenda chumvi, watu wengi wanapenda mafuta, watu wengi wanapenda wanga. Hiyo ni makundi manne hatarishi sana kwa afya yako. Kama unataka kuishi vizuri, fanya machaguo mazuri ya chakula chako. Kula protini, kula protini nyeupe, lakini kula vyakula ambavyo ni bora, tunasema ni balanced diet, vyakula vyenye mchanganyo mzuri. Kuna kawanga kidogo, kuna protini, kuna mboga za majani. Hapo utajikuta umepunguza mafuta, umepunguza sukari, umepunguza chumvi, mwili wako utakuhitaji vizuri. Na cha mwisho kwa leo, ili afya yako iwe vizuri, ni kukabiliana na maradhi. Usidharau chochote unachokiona mwilini kwako hakiendi sawa, wahi kwenye kituo cha afya, pata ushauri. Leo umeamka kichwa kinauma, pata ushauri. Sikio linauma, sijui mgongo, sijui tumbo, umeharisha kidogo, usiseme haya ni kawaida yetu sisi. Hapana, hakuna ugonjwa ambao ni kawaida. Jifunze kukabiliana na maradhi kwa mapema, maana maradhi mengi yanawatesa watu kwa sababu huchelewa kuchukua tiba. Naitwa Dr. Mussa.